Kutoka naibu rais Rigathi Gachagua. Maoni ni mazito kweli, na watu hapa hisia ile ambayo ipo ni kwamba watu hawajafurahi, na nitakuwa nazungumza na kati ya wakaazi wanaotoka katika kaunti hii. Nianzie na huyu ambaye ni dereva wa teksi. Kwa majina unaitwa nani? Hisia zako ni zipi kuhusiana na kilichotokea bungeni jana?
Kwa majina naitwa Githaiga. Kwanza kabisa I'm so much disappointed with our parliament. Ilikuwa ni aibu tupu kuona wabunge au watu wameketi kuongelelea mwanaume mmoja wakati vitu za nchi zinaendelea kuharibika. Wakati Adani, deal ya Adani inaendelea, wanaume 200 nao wameketi chini kudiscuss mwanaume mmoja. So we were so much disappointed with that. And I want to tell them the same thing they did to us when they were passing the finance bill. Walienda wakapitisha and then they came back apologizing. I'm telling you, tunaambia chuma chao kimotoni. We will deal with them one by one. Because we won't, hii Kenya sisi hatujakuja kutembea, hii Kenya ni yetu. And I think they are the few. Tukifanya hesabu ile watu wako hii Kenya na hiyo namba yao wabunge, tunaona wako 200, walifanya hiyo wakiwa 200 na hii Kenya tuko more than 9 million Kenyans. And na sisi nyinyi ndio mtaenda mtuache kwa hii Kenya. Hamtatuharibia nchi juu ya hiyo matumbo zenu.
Naam.
We are very much disappointed with this parliament. We are very much ashamed even to say that they belong to us. We saw whatever they were doing in that parliament.
Naam.
Even when the deputy president arrived, they were not concerned. They had already made up their mind that they are going to impeach him. So ile hata pia walitufanyisha hapa ya public
Participation.
participation. Hiyo ni PE tupu walitufanyisha. That money would have gone to the health sector. Hiyo pesa ni pesa ingetumiwa kwa kutumia hii Kenya na ingetusaidia mahali pengine, lakini wanatumia hiyo pesa alafu kisha they didn't even mention that in the parliament.
Naam. Naam.
Tunawaona sana, tunawaonea 18.
Na wacha tuzungumze na mwingine hapa. Kwa majina unaitwa nani? Bunge la Seneti kuna matumaini kwenu?
Kwa majina najulikana kama Mike Foley. Venye naweza sema kung'atua Gachagua si kusuluhisha shida zenye tuko nazo Kenya, na kung'atua Gachagua si kusema ati sasa mambo itanyooka. Watazidi kuendelea na kuiba pesa, watazidi kuendelea na kufinyilia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo kung'atua Gachagua haisaidii Mkenya wa kawaida. Wanaangalia tumbo zao, wamewekeza pesa wabadue Gachagua juu wanataka wafanye serikali yenye watakuwa wanaiba pesa. Na sisi kama raia, liwalo na liwe, tutaingia barabarani. Walisema majenzi wamenyamaza, lakini tutarudi. Wajue tutarudi. Na kung'atua Gachagua haimaanishi sisi hatuna future na life yetu. Hatutakubali watu wazidi kuiba pesa ya generations. Mnaiba pesa za generation to come, mnataka watoto wetu wakuje wapate nchi inakaaje? Kwa nini wewe tumbo yako peke yako na bibi yako na watoto wako ndio unaona ni watu wa maana kuliko watoto wajazaliwa?
Naam, asante.
Wametukosea sana.
Haya, kwa majina unaitwa nani? Hisia zako kuhusiana na kung'atuliwa, kuimpichiwa kwa Deputy President na National Assembly jana?
Kwa majina ni David Delito. Tumekasirika sana kwa wabunge kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua pale. Mimi kama mbunge wangu sijakutuma uende kuimpeach mtu. Hakuna kazi imenifanyia. Alafu unaenda kuimpeach Gachagua. Wewe Mr. President, tunakuheshimu sana, lakini sasa umekuja sana. Hiyo kiti ya Deputy President hatuitaki tena. Kama Rigathi anaenda nyumbani, usiturudishie sisi kama watu wa Mount Kenya. Pea Oscar Sudi, Kamket, na kama uko na related family Farouk Kibet akuwe deputy president. Hata na unamjua vizuri sana.
Ama patie bibi yake.
Asante.
Na Mount Kenya hatukuhitaji tena.
Asante.
Apatie bibi yake.
Yeah, ama bibi yako.
Asante, asante.
Wanafanya.
Tumalize na huyu kwa majina kwa haraka na maoni yako.
Majina ni Andrew. Tunahuzunika sana vile tuliona bungeni na tunastaajabu sana, maanake ilikuwa kama drama kule bungeni. Tunashangaa sana wabunge wetu wamekuwa wajinga kiasi gani. Tuna hope Senate haitatuaibisha pamoja na judiciary, na kama itatuaibisha tutajua hapa hakuna nchi tena, tushamalizika.
Naam. Asante sana. Kwa sababu ya muda tutaweza kumalizia hapo. Nataka tuende kwenye mapumziko na tutarejea.